Because kazi mnaofanya ni ngumu sana. So msanitize kwanza, alafu vijana wale wengine pia wasanitize. Anataka kuwapongeza kwa sababu hakuna mwananchi amepigwa ama kunyanyaswa wakati wa kuhakikisha curfew inaendelea mzuri. Hamwezi kuwapigia makofi jamani. Lakini nataka mjue kitu kimoja. Kazi nzuri ya risking, waoshe mikono yao vizuri. Sawa sawa. Madam Afima. Sawa. Bwana Ochieng, kwa niaba ya wafungwa na wale wanawafunga napenda kukukabidhi pia. Sawa sawa. Tafadhali wapitie.
Kwa county.
Of course they have seen the sample, so let's
Kama zimebaki tatu. Weka hiyo akuja na tatu.
Sawa, unajua haonekani. Tuko area. Kenya Pipeline.
Hata nitaka.
Lakini the imadhe ni nene. Hii shimo ni kubwa.
Sasa niweke.
Ziko na shimo.
Alafu zile nini betri zilikuwa pale umechukua.
Si unaona hii shimo?
Kama zote ziko hivyo.
Tabia ni kangwa tena.
Shikilia. Zote zinamwagika kama.
Mingi zote ziko hivyo.
Hii iko sawa.
20 liters zako ni nani?
Tari. Nitaha.
Mimi pia na distribute, na nikianza na watu wetu muhimu sana, watu ya bodaboda. Na nyinyi watu ya bodaboda, Ukunga, bado wanavunja sheria wakati wa curfew. Kuna bodaboda zingine saa 10 usiku mimi nasikia wanaanza ku prr, prr, hapana. Please hakikisha imekomeshwa haraka sana. Tafadhali fuateni sheria. Jamani, corona ikipita tutarudi kwa mapikipiki zetu. Hata sisi mtatubeba, si ndio? Sasa mkikufa mtabeba na mkiambiwa muziki. Tafadhali sikizeni. Fuateni amri vile Waziri Kagwe anavyosema na vile madaktari wetu wanasema. Pengine ningekurudishia swali, umeziona hizo basi? Bado sivyo? Na hiyo habari imetufikia tangu saa ngapi? Umepata hiyo habari saa ngapi wewe? Asubuhi sana. Mimi pia nimepata habari asubuhi, na tumepanga mikakati yetu ya kutosha. Kama watu wanataka kufanya ukora, sisi tuko mbele na ukora yao. Sawa sawa? Na timu yangu iko hapa, tuko imara. County commander ya polisi yako hapa, commander ya AP yako hapo, madaktari wako hapa. Kuna mtu ako nje. So kama nilivyosema, so far so good in Embu. So we are ahead of things and we are managing Embu. Mombasa, Kwale, Nairobi na wapi tena? Kilifi. Wamejikuta katika hali hii kwa sababu ya kutofuata masharti. Hata sisi tusipofuata, pengine mwelekeo itakuwa huko. Nina hakika wewe hutaki hiyo, wananchi hawataki hiyo, hata mimi sitaki hiyo. Kwa hivyo tuhakikishe tumefuata masharti vile tumepewa. Sawa sawa ndugu. Mimi katika soko huwezi kosa mwandazimu. So katika kila jambo inafanyika, ndio hata tunakoniwa kwa social media ama kwa masimu. Nafikiri haya mambo yako katika dunia na kila mtu ako chonjo, sivyo?
Na sidhani kama utaokota mgomba ya ndizi uweke kama mask. Huwezi, sivyo? So kila mmoja kama anamsikiza Waziri Kagwe na maafisa wake na sisi hapa, hakuna mtu atafanya makosa kuhusiana na mask ya kuvaa. Kila mtu anajua gani ni mzuri na gani ni mbaya. Mtu akivunja yale masharti ambayo tumepewa na rais wetu na waziri wetu wa afya. Nafikiri mfano mzuri, nasikitika kutoa, lakini ni kama vile mlivyoona kiongozi muhimu katika taifa letu amepelekwa kotini. Nani hatapelekwa? Si mimi, si wewe, sote tukifanya makosa tutapelekwa kotini. Na koti ziko hapa kwa sababu ya kazi. Kwanza tuko karibu na koti hapa. Umeona vile tumejenga? Ugonjwa huu hauna huruma na mtu wowote. Kama waziri mkuu wa nchi muhimu katika dunia ameshikwa na huu ugonjwa, mimi na nyinyi ni kina nani hatutaweza kushikwa na huu ugonjwa? Na ningelipenda wakati waziri wa afya anatoa habari kwa taifa, sote tuzifuate ili tuhakikishe tumefuata vile inavyotakikana. Jana tulisikia kesi mbili katika kaunti ambayo iko mbali sana kwa sababu ya watu wawili tu waliosafiri. So naomba tafadhali sote tuchukue tahadhari, hasa wananchi. Watupashe habari, ndugu zangu wako hapa, si kwa kazi ingine, kazi yao ya kufanya ni hii ya kuhakikisha watu wa Embu wasishikwe na huu ugonjwa. Tu tusaidiane, na tukisaidiana sote tutakuwa salama salimini. Hii maneno ya corona bila shaka itakuja kupita, na ikipita sote tutarudia hali yetu ya kawaida.